Ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Tukiendelea na darasa letu tukisoma kitabu cha Bulughul Maram, tukiwa katika babu al-ihrami wa ma yataallaqu bih, mlango wa kueleza ihram katika ibada ya hija, mlango wa kueleza ihram na yaliyofungamana na ihram. Hadithi iliyopokewa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala ma ahalla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam illa min indi almasjid. An Khallad bin Sa'ib an abihi anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala atani Jibril fa amarani an amura ashabi an yarfa'u aswatahum bil ihlal. Rawahu al-khamsa. Hadithi ya kwanza katika mlango huu wa kueleza ihram ya hija na yaliyofungamana na ihram ya hija. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Sayyiduna Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma qala, anasema ma ahalla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam illa min indi almasjid. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuhirimia wakati alipoenda hija, hakuhirimia Mtume sallallahu alaihi wasallama ila msikitini. Msikiti gani? Tunaelezwa katika hadithi kama hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuhirimia wakati alipoenda hija isipokuwa kutoka msikitini. Alihirimia pale msikitini, kisha ndio akaenda zake kuingia Makka. Tukifahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa Madina, na anapotoka Madina kuelekea Makka kwa sababu ya ibada ya hija, tulisoma katika hadithi ya nyuma kueleza mawaqit kwamba miqat ya wakazi wa Madina ni Dhul Hulaifa. Dhul Hulaifa ndiyo mahali ambapo wakazi wa Madina al-Munawwara wakihirimia hija yao wanapoenda kutekeleza ibada ya hija. Tayeb, hadithi hii ambayo tunaelezwa na Sayyiduna Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, na huyu mtoto Sayyidina Umar bin al-Khattab alikuwa anafahamika sana katika kupokea hadithi, ni katika wapokezi wa hadithi waliokuwa na hadithi nyingi. Vile vile alikuwa ni shadidul ittiba' bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni mtu anajitahidi sana kufanya yale ambayo mtume aliyafanya, yani kufanya vile mtume alivyofanya sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapa alikuwa akituelezea na akiwaelezea masahaba wenzake, akiwaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuhirimia wakati alipoenda Hijjatul Wadaa isipokuwa akiwa mbele ya msikiti. Sharhi ya hadith isifahamike kwamba Mtume alihirimia kutoka msikiti wake wa Madina Almasjidun Nabawi wakati alipoamua kwenda hija. La, msikiti uliokusudiwa si almasjid, si msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni msikiti ulioko Dhul Hulaifa. Kuna msikiti pale katika maeneo ya Dhul Hulaifa. Kwa hiyo Mtume alihirimia hija yake pale, kufahamisha kwamba Mtume hakuhirimia alipokuwa msikitini kwake Madina, bali alitoka akaenda mpaka alipofika sehemu ya Dhul Hulaifa, kuna msikiti hapo, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akahirimia. Kwa hiyo hii ndio miqat ya kila atakayeingia Makka kupitia njia ya Madina. Unapokuwa umeanza na Madina, basi unapotoka Madina ukifika Dhul Hulaifa, msikiti wa Dhul Hulaifa ndio hapo miqat ya wanaoingia Makka kupitia njia ya Madina, ndio watahirimia hija yao hapo. Tayeb, Mtume sallallahu alaihi wasallam alihirimia kutoka Dhul Hulaifa kwa sababu ndio miqati ya watu wa Madina kama tulivyosema, na wale wanaoishi karibu na Madina wote miqati yao ni hapo Dhul Hulaifa, na ndio afdalul mawaqit kwa sababu ndio ilianziwa hapo, min haramin ila haram. Tayeb, ilikuja baadhi ya maelezo kwamba Mtume alihirimia kutoka kwenye musalla alipokuwa ameswali. Nyingine inasema Mtume alihirimia wakati msafara wake ulipoanza kutoka Madina. Nyingine yasema Mtume sallam alihirimia sehemu nyingine. Lakini hizo riwayat zote imekuja kufahamisha usahihi wake ni kwamba Mtume alihirimia kutoka msikitini. Kuonekana na baadhi ya masahaba alikuwa amepanda kipando chake haikumaanisha kwamba ndo alikuwa shahirimia. Na kutoka kwake msikitini, msikiti wake wa Madina kuelekea kuanza safari pia haikumaanisha kwamba alianza kuhirimia kutoka msikiti wake, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alihirimia. Kuna baadhi ya watu walimkuta Mtume akiwa tayari ashapanda kipando chake yuko njiani, wakadhani ndo Mtume ashahirimia, wakaeleza kwamba Mtume alihirimia. Tayeb, lakini hizi zote hazipingani kwa sababu kila mmoja katika masahaba alieleza kulingana na hali aliyoiona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mahali fulani na wakati fulani. Ndio Saidina Abdullah ibn Umar akaja akafahamisha akasema, yote hayo ni maelezo yenu mlioyaona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu nyinyi mlimkuta. Kuna wengine walimkuta akiwa ametoka msikitini kwake, kuna wengine walimkuta akiwa juu ya kipando, kuna wengine walimkuta akiwa sehemu ambayo ameswali kisha akatoka. Lakini yote hayo yamaanisha kwamba nyinyi mulieleza mulioyaona, lakini Mtume alihirimia kutoka msikitini. Msikiti aliokusudia Saidina Abdullah ibn Umar ni msikiti ulioko sehemu ya Dhul Hulaifa kwenye miqat. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alihirimia kwenye miqat ya Dhul Hulaifa, kwenye msikiti ulioko katika miqati kama hiyo ambayo ni masjid iliyoko Masjid Dhul Hulaifa ulioko sehemu ya Dhul Hulaifa. Tayeb. Tayeb. Hadithi kama hii tulitangulia kueleza katika darasa iliyotangulia kwamba hadithi yatuonyesha fadla na ubora wa mtu kuhirimia kutoka kwenye miqat. Na Saidina Ahmad bin Hanbal na Imamu Malik wanasema ni makruhu mtu kuhirimia kabla ya miqat, Yani mtu kuvaa ihram na kunuia kabisa kabla ya miqat ni makruh. Subiri ufike miqat ndio uhirimie, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ndio qaul ahadu asahhu alqawlain inda Shafi'iyya, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alihirimia katika hijjatul wada kutoka kwenye miqat. Kwa ajili hiyo kukhalifu itakuwa umekhalifu, umefanya makruh, na ni jambo mujma'un alayh. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama kuacha kuhirimia kutoka kwenye msikiti wake, ambayo sala ina thawabu daraja 1000 kuliko msikiti mwingine, ni dalili ya kwamba ihram kutoka kwenye miqat ni bora kuliko kwenye msikiti wake ama kuliko mahali kwingine. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa ni muallim wa kutufundisha sisi nidhamu za ibada. Aliwahi kutuambia katika hadithi yake akisema, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mnavyoniona nikiswali. Akatuambia katika ibada ya hija, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu za hija, yani namna nilivyofanya mimi ndio na nyinyi mufanye. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio aliyetuletea ibada ya hija namna inavyofanywa, ndio akatuambia khudhu anni manasikakum, na namna tunavyosali ndivyo alivyosali Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia sallu kama raaitumuni usalli. Waliomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kuswali ndio walituelezea namna alivyoswali, na sisi tukachukua moja kwa moja kutoka kwenye mapokezi yao ya ahadithi walizotupokelea kueleza sifatu salati nabii sallallahu alaihi wasallam, sifa au hali au namna ya swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo twaswali kama alivyoswali yeye na twahiji kama alivyohiji yeye, na katika ibada zingine pia vile vile tunafanya kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa amri ya Qur'ani, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, na mengine mengi ya adilla zinazoonyesha laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yote hayo yanatusisitiza tulazimike kufanya vile alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya pili ni hadithi Al-Imam Abu Hanifa anasema, kabla hadithi ya pili, bora ni al-ihramu qabla al-miqat. Al-Imam Abu Hanifa anasema mtu ni bora anuie kabla ya miqat ikiwa anajiweza katika kujizuia kufanya yale ya haramu. Usijisubirishe mpaka ufike kwenye miqat. Lau utaamua kuvaa ihram yako na kunuia kabisa pale unapopanda ndege mathalan, ama ukifika airport kwa mfano, vaa kabisa ihram yako na unuie kabisa. Ukifika miqati ni kufanya tajdid na kuanza sasa, hapa ndo nimeingia kwenye mipaka. Lakini amesema ni bora ikiwa katika huo muda ambao hujafika kwenye miqat na wewe umevaa ihram, unaweza ukajizuia na yale ambayo umekatazwa kuyafanya katika hali ya kuhirimia. An Khallad bin Sa'ib an abihi anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hadithi iliyopokewa na mpokezi kama huyu Khallad bin Sa'ib kutoka kwa babake kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema au amesema, atani Jibril, alinijia Jibril, fa amarani an amura ashabi, akaniamrisha niwaamrishe masahaba zangu, an yarfa'u aswatahum, wainue sauti zao, bil ihlali, katika kuhirimia. Ihlali ni pale unapopiga talbia, unapotia nia na kuanza talbia kabisa, labbaika hajjan au labbaika hajjan wa umra, kama ni mtu amefanya qiran au amefanya tamattu au kama ni ifrad peke yake ya haj, kisha akaanza kabisa talbia na wainue watu sauti zao kwa sababu ya kudhihirisha tauhid na kwa sababu ya kudhihirisha Yani hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuonyesha mwitiko wa kuitikia mwito wa Mola subhanahu wa ta'ala alipomwamrisha Nabii Ibrahim alayhi salam, alipoambiwa na Mola waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Nabii Ibrahim alayhi salam aliamrishwa na Mola awaite watu na awalinganie watu, njoni sasa mufanye ibada ya hija. Waadhin fi nnasi bilhajj yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Kila aliyeafikiwa na Mola kuitikia mwito huo ndio yule ambaye ameafikiwa kuhiji na kufika katika kuitikia. Ni pale kwenye miqati unaposema labbaik Allahumma labbaik, unamuitikia Mola kwa mwito ambao alikuita kupitia Nabii Ibrahim alayhi salam aliyeamrishwa na Mola subhanahu wa ta'ala. Tayib, sasa kwani hii dini tunayoifuata ni dini ya Nabii Ibrahim au sisi tufuata sheria ya Nabii Ibrahim na sisi tufuata sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lakini ibada ya hija imekuja kutuonyesha kuhuisha menendo au mwendo wa mitume waliokuwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama Nabii Ibrahim alayhi salam na Ismail na wale ambao walifanya ibada ya hija. Na hii ni kumaanisha kwamba Uislamu ndio dini ya mitume wote, min ladun Adam alayhi salam, kuanzia Nabii Adam alayhi salam dini yao ilikuwa ni dini ya Kiislamu, kwa sababu haiwezekani Mola awatume mitume kutuletea dini ulimwenguni kuanzia Nabii Adam ambaye ni mtume wa kwanza au ndio nabii wa kwanza, kisha wakafuatia wengine kina Nabii Nuh na wengine wote mpaka Nabii Isa alayhi salam, mpaka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awe atawatumiliza mitume kama hao, kisha awe amewapa dini mbalimbali. Haikubaliki hata kiakili. Yani Mungu atakuwa na dini ngapi? Yani Mungu atakuwa ameridhia dini ngapi? Lakini Mungu alipotwambia au Mola alipotwambia inna dina inda Allahi alislam, hakika dini ya haki mbele ya Mola subhanahu wa ta'ala ni dini ya Kiislamu, kumaanisha ndio dini ya mitume wote. Na maana ya Uislamu ni kusalimu amri kwa Mola, ni kusalimisha amri kwamba mimi niko chini ya taa yako na chini ya amri yako na nakutii na kukuabudu wewe peke yako, ndio maana Uislamu. Kwa hiyo hakuna mtume aliyekuwa ameabudu masanamu, hakuna. Soma kwenye vitabu vya wanaosoma vitabu uje uone kama kuna mtume aliyewahi kusujudia sanamu, ama kama kulikuwa na mtume aliyewahi kusifu ibada ya masanamu, au aliwahi kuonekana kwake kuna picha za kuabudiwa au michongo ya miti na mawe ya masanamu ya kuabudiwa, au katika maneno yake yanayoonyesha kwamba watu waruhusiwe kuabudu masanamu, hakuna. Kwa hivyo mitume wote, bali ndani ya Qur'ani imezungumzwa katika aya nyingi ya kuonyesha kwamba wala tamutunna illa wa antum muslimun, fala tamutunna illa wa antum muslimun. Mitume walikuwa wakihusiana, Nabii Ibrahim na kina Ismail na kina Ishaq, na wakihusiwa kwamba musife ila mukiwa waumini na Waislamu, musife ila mukiwa Waislamu, kumaanisha kwamba nyinyi muishi Waislamu na mufe Waislamu. Kwa hiyo mitume wamehusiana kwamba wote wako katika dini ya Kiislamu. Sheria ni kitu mbali, na sheria yaweza kutofautiana mtume kwa mtume mwingine kulingana na wakati unavyobadilika, kwa sababu sheria ni kanuni inayowekwa ambayo itaendana na watu wa muda fulani au watu wa zama fulani waweze kuendesha maisha yao kulingana na hali yao ya maisha. Kwa hiyo sheria yaweza kutofautiana, ingawa sheria pia katika misingi haitofautiani. Yaani kwa mfano vipi misingi ya sheria haitofautiani vipi? Misingi ya sheria, kila sheria imekuja kuharamisha dhulma, imekuja kuharamisha maonevu, imekuja kuharamisha ufisadi, imekuja kuharamisha mauaji, imekuja kuharamisha zinaa, imekuja kuharamisha liwat, homosexuality, imekuja kuharamisha Wanawake kwa wanawake kuoana, imekuja kuharamisha kula haramu, imekuja kuharamisha kila yale yanayojulikana ni haramu. Sheria zote ambazo mitume walikuja nazo zinakubaliana katika misingi ya sheria, lakini namna ya utekelezaji katika baadhi ya mafungu wanatofautiana. Namna wanavyoswali wafuasi wa Mtume Muhammad ni tofauti na namna walivyokuwa wakiswali labda wafuasi wa Nabii Isa au Nabii Musa, ingawa wote walikuwa wakitawadha na wakimtukuza Mola na wakisujudu na wakirukuu, lakini idadi ya swala, idadi ya raka zinaweza zikatofautiana. Lakini misingi ya dini kwa mitume wote ni dini ya kumwabudu Mola mmoja peke yake, na dini ya kuabudiwa Mola mmoja peke yake ndio dini ya Kiislamu, ndio inaitwa Uislamu. Kwa hivyo ndio hali hii ambayo ilikuwa tuko na. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akawa anafuata mwendo wa mitume waliomtangulia, musaddiqan lima baina yadayya min at-taurah wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Nabii Musa alikuja kueleza kwamba inni rasulullahi ilaikum falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Akaja Nabii Isa akasema ya bani Israila, enyi wana wa Israili, lima tu'dhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum. Ya bani Israila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayya, nimekuja kusidikisha kitabu alichokuja nacho Nabii Musa kabla yangu, hichi ambacho niko nacho Taurat sasa. Wa mubashiran birasul, na nimekuja kutoa habari njema ya mtume atakayekuja baada yangu anayeitwa Ahmad, ambaye ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani haijaficha habari kama hizi, wala Waislamu hawawezi kuficha habari kama hizi, wala Waislamu hawana maslahi katika kuficha habari hizi. Kwa hiyo katika Uislamu hakuna siri, hakuna siri, kumaanisha katika vitabu yaliyoandikwa ndani ya Qur'ani hayana siri, yako wazi, na hakuna jambo lolote ambalo limeelezwa ndani ya Qur'ani kisha Muislamu akawa anaogopa kulieleza kwa sababu ya kuogopea kitu fulani. Hakuna, kwa sababu kitabu hiki si kitabu cha siri, ni kitabu cha ulimwengu mzima. Wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Mtume aliambiwa sisi hatuja kutumiliza ila kwa watu wote ulimwenguni, kwa sababu ya kuwapa habari njema wanaokuamini na kuwapa onyo na adhabu itakayowapata kesho siku ya Kiyama wale watakao kukupinga na kukataa ujumbe uliokuja nao. Kwa hiyo hii risala ya Qur'an na ujumbe wa Qur'ani si ujumbe wa siri wa watu fulani, ni ujumbe wa ulimwengu mzima. Ndio maana kila kabila wakiamua kusoma Qur'ani wakaisoma na wakaielewa, hakuna anayesema hii hatufai kutoa siri hii kwa sababu hii wengine watakasirika, ama wengine watatoka kwenye dini, ama wengine watabaguliwa. Hakuna aliyebaguliwa. Qur'ani ni ya kila Muislamu, Qur'ani ni ya kila kabila, Qur'ani ni ya ulimwengu mzima. Hata wewe ambaye uko katika dini nyingine ukiamua kuja kurudi kusoma Qur'ani ukaielewa vizuri na ukaiamini, Qur'ani ni yako wewe pia, inakuhusu. Kwa hiyo si kitabu cha kabila fulani, wala si kitabu cha taifa fulani, wala si kitabu cha dini fulani, ni kitabu cha ulimwengu. Sasa wale walioamini kitabu hiki watanufaika katika kuamini kwao na watastahiki kuitwa kitabu ni chao. Lakini wale ambao hawakuamini wao wameikataa, lakini Qur'ani bado inawahusu, kwa sababu Qur'ani inapoita haiti Waislamu peke yao. Ya ayuhan nasu, ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum, enyi watu. Qur'ani inaita watu wote, mara ya waita watu wote, mara ya waita ahlul kitab, ya ahlul kitabi. Nabii Musa, Nabii Isa aliwahi kuita ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, njoni. Kwa hiyo Qur'ani ndio maana utaona mara nyingine inawaita watu wote pamoja na tofauti zao za kidini. Ya ayuha nnasu in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli, au na mifano mingi, qul ya ayuhal kafirun, qul ya ayuhan nas.
Ya ayuha nnasu taqu rabbakum. Namna hiyo. Kisha mara nyingine yawaita waliopewa vitabu, ya ahlal kitabi, enyi mliopewa vitabu, hebu sikizeni ujumbe huu na wahusu. Qur'ani mara yawazungumzia waumini, ya ayyuhalladhina amanu, haya yanawahusu nyinyi mlioamini, sikizeni. Kwa hiyo Qur'ani imewaita wote, watu wa kawaida wameitwa, wenye dini fulani wakati huo wameitwa, manasara waliitwa, Mayahudi wakaitwa, waumini walioamini kitabu hiki nao pia wakaitwa. Sasa aliyeitikia mwito wa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni aliyefaulu na akaingia katika amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na dini sahihi aloleta Mola Subhanahu wa Ta'ala kupitia mitume wote mpaka mwisho wao akawa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio ukaona mtu anapoenda hija pale anaitikia akisema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Neno hili kila mmoja katika Waislamu anatamani kulitamka, na pengine kuna wengi wametamka neno hili wakiwa hata hawajafika kamwe kwenye miqati, pengine hawajabahatika kamwe kwenda umra wala hija, lakini kwa kutamani utawasikia mara nyingine wakisema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Basi angalau kila ukiita namna hiyo na ukitamani namna hiyo, Mola anaweza akatutolea njia na sisi tukaweza tukafika, kwa sababu ya kutamani na kusikia raha ya kutamka neno hili labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Raha iliyoje! Inshallah Mwenyezi Mungu wale walioenda awaongezee, na wale ambao hawakubahatika kwenda Mwenyezi Mungu awape na wao khatwa na nafasi waweze kwenda, na wale ambao ni wadogo bado hawajafika pengine hata umri wa kwenda, Mwenyezi Mungu na wao pia wafikishe waende. Sote tusikie raha na ladha ya kusema labbaik allahumma labbaik tukiwa tumevaa ihram ya Makka, ihram ya ibada ya hija, na tukiwa katika miqat pale tutakapoingilia Makka kwenda kusikia raha ya kusema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Jibril amenijia na akaniamrisha niwaamrishe masahaba wainue sauti zao wanapohirimia ibada ya hija na wanapotamka na kusoma talbia. Talbia ni mwitiko wa kuitikia mwito aloita Nabiyullah Ibrahim alayhi salam alipoamrishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hii imetuonyesha kwanza taa ya masahaba kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aloamrisha katika kufuata miqat na katika kuleta talbia na kuinua sauti zao walivyoamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile hadithi imetuamrisha kuhirimia hija kwa sauti na kuleta talbia kwa sauti, kwa sababu ni katika sha'air na ni katika madhhar, maonyesho ya kuonyesha kwamba ibada ndo yaanza na mtu kwamba anaingia sasa katika kuvaana na ile ibada na kuanza kabisa safari yake ya kwenda kutekeleza hija. Na hii ni mustahab kwa jumhurul fuqaha, ila tu anatakiwa asiwashawishi wengine ambao wako katika hali nyingine. Na vile vile mwanamke hajawekewa suna kama hii ya kuleta talbia kwa sauti. Mwanamke atatoa sauti kiasi chake na kiasi cha kujisikizisha yeye mwenyewe, ila ikiwa wako peke yao katika rufqa, katika gari safari pamoja peke yao, hakuna wanaume, basi wanaweza wakainua sauti kiasi cha wao kwa wao kusikizana na wao kwa wao kusikiana. Lakini kukiweko na wanaume ambao ni ajanib, maajnabi wao, basi kila wakipunguza sauti yao ni bora, lakini yeye pia asijinyime kusoma talbia na kuitikia talbia, isipokuwa sauti yake yatakiwa iwe katika kiasi cha ihtiram. Haimaanishi kwamba sauti ya mwanamke ni aura, lakini sauti ya mwanamke ni fitna. Maana ya fitna ni kila kinachokupelekea kwenye kosa. Mwanamume anaweza kuwa ametulia, lakini akasikia tu sauti Bila hata kuona mwenye sauti, akaanza kufitinika na kuanza kusikia hali tofauti au kutaka kumjua mwenye sauti ni nani. Waarabu wanasema wal udhnu tashiqu qabla al-aini ahyana, masikio yanapenda kabla ya macho mara nyingine. Wanasema masikio yanapenda kabla ya macho mara nyingine. Mtu anaweza akasikia sauti akataka kujua mwenye sauti, na ndio ikawa ni halali yake, na ndio ikawa ndio maisha yake ya kumpata mke. Na ameanza na sauti tu, amesikia sauti, sauti ikamvutia, nani ni fulani, wa nani wa fulani, yuko katika hali gani, hajaolewa, basi nitakieni na mimi nikamuoe basi. Kwa hiyo ndio maana ikawa sauti ya mwanamke imepewa nidhamu maalum tofauti na sauti ya kiume. Hata Qur'ani ikawaambia fala takhda'na bilqawl, musilegeze sauti ama musifanye sauti nyororo zaidi, ikaleta shida kwa wale ambao nyoyo zao zina maradhi. Fayatma alladhi fi qalbihi marad. Si wote, kuna wengine hata hawababaishwi na mambo kwa sababu ya ile taa imefinika nyoyo zao, lakini kiumbile, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Kwa hiyo kwa sababu ya umbile la mwanamume ameumbiwa shahwa, wanawake na watoto na mali. Kwa ajili hiyo sauti ya mwanamke kila ikiwa imedhibitika ni bora, na ndio usalama kwake na salama kwa wengine. Na kama ingekuwa mwanamke angeruhusiwa kuinua sauti, basi angeinua sauti ndani ya swala. Hata mmoja wao akiwaswalisha wenzake anatakiwa sauti iwe ni kiasi cha kusikiwa na wawili watatu walio karibu naye. Si lazima wanawake msikiti mzima wasikizane. Lakini ulimwengu tulionao hivi sasa, ikhtalata alhablu bin nabl, vitu vimedangamana, vimechanganyika mpaka havieleweki. Wanawake wakiona sherehe zao za kidini lazima spika ziweko, tena spika zaidi hata za msikitini mara nyingine. Naam, hawajakatazwa wainue sauti wakiwa peke yao kwenye maholi peke yao, shughuli yoyote ya halali, iwe ni harusi, iwe ni furaha nyingine yoyote, furaha ya posa, furaha ya graduation, furaha ya maulid, furaha ya sampuli yoyote ya kheri, lakini wawe peke yao, wao peke yao, sauti zinabakia pale walipo wao peke yao, lakini hawatakiwi sauti zao zitoke nje zaidi. Wakilazimika kutumia maspika, basi angalau waweke spika za ndani, milango ikifungwa na maholi ikiwa imefungwa milango na ma AC, watakuwa wanapumbaa na sauti inabakia ndani peke yake. Yani wawe na nidhamu katika sauti. Tayib. Hadith عن زيد بن ثابت رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم تجرد لإهلاله واغتسل، رواه الترمذي وحسنه. Hadithi iliyopokewa na Sayyidina Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliepukana na nguo zake kwa sababu ya kuhirimia hija na akaoga. Tajarrad an thiyab, yani alitoka katika nguo zake za kawaida akaoga, kisha ndo akavaa nguo yake ya ihram. Tayib, ihram ina adab, al-ihram ina adab, ina nidhamu yake na mambo yake ambayo yanatangulia ihram. Kwa yule anayetaka kuhirimia, miongoni mwa adab ambazo anatakiwa awe nazo ni kuoga, ajiweke katika hali ya usafi, hali ya nadhafa. Na josho hili la ihram ni sunna kwa kila yule ambaye ametaka ihram, awe mume awe mke, yani awe mwanamume au mwanamke. Ni sunna ikiwa mtu atapata nafasi ya kuweza kuoga kabla ya kuvaa nguo yake ya ihram, basi mtu akipata nafasi ni sunna mtu aoge kabla ya ihram, hata yule ambaye yuko katika hali yake ya haidh au hata yuko katika hali ya nifas, akiwa amehirimia hija amevaa ihram, basi ni sunna.
Na tajarrud inamaanisha mtu kuepukana na kila nguo iliyoshonwa yenye mzunguko, kila nguo ambayo inamfinika mtu kama fulana, vesti, shati, kanzu, suruali za kuvaliwa hizi za kanzu na zinginezo, kofia, kila nguo ambayo ina mzunguko mtu anaepukana nayo, ndo pale anaingia katika nguo ambayo si ya mzunguko, ndo mtu akabaki na kitambi na kishali, yani izar na rida, akabaki nguo ya kujifunga chini na kujiweka juu. Kwa wanaume, wanawake wanaruhusiwa kuvaa nguo sampuli fulani kwa sababu wao mavazi yao yanatofautiana na mavazi ya wanaume. Asli ya tajarrud ni lazima, lakini yani huku kuvua nguo za kawaida ni lazima tangu mwanzo, lakini kwa sababu wewe wataka kuoga na kule kuoga ni sunna, basi imekupasa wewe ama imekuwa ni bora ukishavua nguo zako za kawaida na wataka kuvaa nguo za ihram, fuatisha kwanza baada ya kuvua nguo zako kuoga, kisha baadaye ndio uvae nguo zile ambazo unatakiwa kuzivaa za hija. Tayib, na kwa sababu ya maandalizi na matayarisho kwa ihram ambayo ni sunna mtu kuvaa. Wa minha, na miongoni mwa ihram mambo ya sunna ni kutia mafuta mazuri, manukato, kama mtu anajifukiza ud ama mafuta mazuri kabla ya ihram, unapovaa yale mavazi. Vile vile kukata kucha ni katika mambo ya sunna kabla ya kuhirimia. Na ikiwa mtu ana nywele za ziada, basi anatakiwa aziondoshe nywele za ziada, si za kichwani, za kwingine kote. Kama kuna nywele ya ziada, basi ni sunna mtu aziondoshe. Na miongoni mwa adabu ya ihram ni kuoga kwa sababu ya kuingia Makka, na vile vile kuoga wakati wa alwuqufu bi Arafa. Ikiwa mtu amepata nafasi ya kuoga ni afdal na ni bora mtu, kwa sababu unapotangamana na wenzako uwe katika hali ya kuridhisha, hali mzuri. Na hii ni falsafa ya Uislamu, japo hatupendi kusema falsafa, lakini tunakusudia kusema yani ndiyo mipangilio ya Uislamu na ndiyo kusudio la Uislamu ambalo ndani yake kuna mafunzo. Maana ya falsafa ni kitu ambacho kimekusudiwa kuwa kitaleta faida fulani kwa Waislamu na kwa Uislamu. Mavazi ya kufanana ni kiasi cha kuwaweka watu katika sampuli moja na daraja moja. Kwanza umeambiwa kila mmoja avae nguo nyeupe, tena za kufanana ghaliban, izar na rida. Izar ni ya chini na rida ni ya juu, na ikawa ni sunna mtu avae abyad. Tayib, na ikawa ni lazima mtu avae abyad kwa wanaume. Kwa nini? Kwa sababu watu wote wawe katika hali moja, hakuna tofauti baina raisi wal mar'us, hakuna tofauti kati ya raia na kiongozi. Uraisi wako ni kwenu, ugavana wako ni kwenu, ubunge wako ni kwenu, utajiri wako ni kwenu. Haimaanishi usimpe mtu heshima yake ya kiuraisi wala ya kiugavana wala ya kibunge wala ya lakini katika ibada Mwenyezi Mungu ametuweka sote tuwe sawa. Nitavaa utakavovaa na wewe utavaa nitakavovaa, hakuna tofauti baina ya huyu na yule. Kama vile malaika wanaoteremka na kushuhudia. Malaika wana darajat mukhtalifa, kuna aminul wahi Jibril, kuna malaika fulani, kuna kadhaa na kadhaa na kadhaa, lakini wote wako katika hali moja wanapohudhuria katika majalis ya dhikri na katika yaumu Arafa, malaika wakiteremka. Kwa ajili hiyo dini ya Kiislamu ni dini ambayo haitulei katika malezi ya kubaguana, yatulea katika malezi ya kukubaliana katika ibada, tuko sawa na tunaheshimiana katika vyeo. Anaweza akaingia mtu msikitini akakuta anayeswalisha hayuko sawa na yeye katika Katika maisha, kiutajiri, kiuongozi, kisura, kirangi, kifamilia, kinamna yote, lakini analazimika kusimama nyuma yake na kuswali kama maamuma, kwa sababu dini imetuweka namna hiyo. Annasu sawasiyatun ka asnanil musht, Mtume anasema watu wote katika Uislamu wako sawa sawa kama meno ya kichana. Anapewa mtu kwa sababu ya cheo chake heshima, lakini haimaanishi kwamba yeye anainuliwa na mwingine kubaguliwa. Hakuna kubaguana katika Uislamu. Kullukum min Adam wa Adam wa Adamu min turab, la fadla au la farqa liajamiyin liarabiyin ala ajami wala liajamiyin ala arabi illa bitaqwa. Mtume anasema hakuna tofauti kwa mweupe juu ya mweusi wala kwa mweusi juu ya mweupe, nyote mmetokana na Adam, wa Adamu min turab, na Adam ametokana na mchanga. Kwa hivyo nyinyi kutokana na Adam ambaye ameumbwa na michanga tofauti, ndio mkatoka weusi na weupe na rangi tofauti na lugha tofauti na vimo tofauti na nywele tofauti na ngozi tofauti na rangi tofauti na lugha tofauti. Lakini kinachotujumuisha ni kitu gani? Attaqwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Qur'ani imetupa msingi wa kutobaguana katika Uislamu. Mkarimu wenu na mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni mcha Mungu wenu zaidi. Bas tunatofautiana kwa ucha Mungu. Kila ambaye ni mcha Mungu zaidi anapewa daraja zaidi, ndio mbora wetu hata akawa ni nani katika kabila. Tayeb. Kwa hiyo falsafa ya kuvaa nguo nyeupe ni kwanza watu wote wawe katika daraja moja, pamoja na tofauti zao za kiuongozi na za kimaisha, wanaheshimiana. Ingawa hili pia halijamaanisha basi mtu asijiweke kwenye nafasi yake ya kiutajiri. Mimi nimewekewa kuna hoteli za kitajiri, kuna hoteli za bei kadhaa, kuna hoteli za bei kadhaa. Hayo ni masala ya hoteli na masala ya kushukia. Lakini tukija msikitini hakuna safu ya maskini wala safu ya matajiri wala safu ya viongozi wala safu ya kadhaa. Na ikiwa itakuweko safu ya viongozi ni kwa sababu ya kuchunga usalama wa viongozi, lakini sio kwa sababu wao ni bora kuliko wengine. Mara nyingine sisi tunalalamika, watu wa kawaida wanapenda kulalamika. Siku hiyo, samahani nikisema gavana huwa namaanisha hapa tulipo, yani kicheo na nafasi ya uongozi, anayekuja katika akili yetu na macho yetu kiongozi ni nani? Ni gavana, yani ndio mkubwa wa mji ama mkubwa wa kaunti. Siku hiyo amepanga kuja kuswali Masjid Konzi kwa mfano, utaona taharuki kidogo, utakuwa na magari, utakuwa na masecurity, walinzi, utakuwa na safu imetayarishwa, hata mahali pa kukaa ametayarishiwa kwa mfano. Tusichukulie kwamba ni ubaguzi, wala tusichukulie kwamba huyu naye ni mtu wa kujisikia sana. Ni kwa sababu hali ya uongozi inamlazimu awe vile, kwa sababu huyu mtu ni mtu wa jamii, anahitaji ulinzi tofauti na mwingine. Wanaomtazama kwa mtazamo wa kutompenda ni wengi, kama vile wanaompenda ni wengi, basi wasompenda pia wako. Sasa kila mmoja binadamu ni tofauti. Kuna mwingine anasubiri nafasi tu, leo nimempata ndani ya msikiti, wacha nimmalize, wacha nimgonge, wacha nimtie jeraha, wacha nimfanye hivi. Kwa sababu hizo ndio huwa viongozi wanapewa usalama wa namna yao tofauti. Hali hii hutokea pia hata katika haram ya Makka na Madina. Mara nyingine ukapata kwamba safu ya mbele ama ya mahali fulani yote ishachukuliwa, imekuwa reserved, yani imetayarishwa kwa watu maalum, marais wa nchi ambao ni Waislamu, mawaziri wakuu, wafalme, kina nani. Ni kwa sababu hao watu wana namna yao ya ulinzi sampuli tofauti. Kwa hiyo si kwa sababu ya kubaguliwa wengine, ni kwa sababu ya hali yao ya kimaisha na hali yao ya uongozi ya lazimu wawe katika ulinzi namna hiyo. Kwa hiyo Waislamu inshallah tufahamu namna hiyo mambo yakiwa yamebadilika katika masala ya ibada, akaya ukamwona kiongozi amepewa ulinzi tofauti na wengine, ni kwa sababu ya hali yake ya kikazi na hali yake ya uongozi na hali yake ya kijamii, ndio mtu anakuwa hivyo. Hata mashehe pia Kuna mashekhe hawawezi kuingia tu msikiti wakaingia wakaswali kikawaida, lazima wawe na security, lazima wawe na ulinzi, lazima wawe hata mara nyingine wao hushinda hata magavana kwa sababu ya umuhimu wao ulimwenguni na walivyokuwa kuna maadui wao ambao wengine hawawataki watu kama hawa watu wema kuwepo. Sasa wao wanapewa ulinzi kushinda mara nyingine hata rais. Kwa hiyo haya hutokea, lakini hayafahamishi kwamba katika Uislamu kuna levels na kuna tabakat na kuna watu ambao wako duni na wengine wako juu. Haiko namna hiyo. Inshallah baada ya adhan tutaendelea kukamilisha hadithi. Jazakallah khair. Shukran. Naam. Vile vile masala ya kuvaa nguo nyeupe na kuoga kabla na kutia mafuta mazuri kabla baada ya kuvaa zile nguo na kuhirimia na kwenda katika ibada ya hija, yatupa tena pia mafunzo mengine mbali na mafunzo haya ya watu kuwa wako sawasawa, hakuna kubaguana, hakuna nguo za kuonyeshana za fahari. Angalia hii hali ya ihram imefanana na hali ya mtu kufanyiwa matayarisho ya mazishi. Mtu anapokufa ataoshwa, atavalishwa nguo nyeupe, atakafiniwa maana yake. Na katika jumla ya takfin ni kutiwa mafuta mazuri. Baada ya hapo ataswaliwa, baada ya hapo atazikwa. Ulama wanatuambia, tizama hii hali ya mtu anayehirimia kwenda hija, ametoka katika nguo zake zote za kawaida. Kwanza ni ishara pia wewe umetoka katika nguo zako ambazo labda umeasi nazo, labda umemkosea Mungu nazo hizo nguo, labda ulifanyia kosa fulani nazo. Yani hata ile nguo yako ambayo labda umezoea kufanya mambo ya kawaida, unatakiwa uepukane nayo kwanza, weka kando kila kitu, kisha usawirishe kama vile nilivyoepukana na nguo zangu hizi ambazo labda nishawahi fanyia kosa, labda ni nguo za fahari najifakhirisha nazo, labda ni nguo kununua kwangu nimenunua kwa pesa ambazo zina shubha, zina makosa na uharamu ndani yake. Kama vile nilivyoepukana na nguo zangu hizi ambazo zaweza kuwa na doa ya makosa, basi natakiwa pia niepukane na madhambi yangu kwa kutubia, niingie katika mipaka ya Mola, niingie katika haram ya Mola, nyumba ya Mola, nikiwa hata nguo ambazo nimefanyia makosa sina, na madhambi yangu pia nimetubia kama ninavyoingia hapa. Na ile ishara ya mtu kutomkurubia hata mke wake akiwa katika ibada ya hija, wala nikaha, kupigwa nikaha.
Katika ardhul mahshar, mahala pa kufufuliwa watu siku ya Kiyama. Niko katika hali ya usafi mpaka ya halali pia sifanyi. Huruhusiwi kulala na mke wako ukiwa katika ushahirimia hija. Huruhusiwi kukata kucha, huruhusiwi kuoa, huruhusiwi kuozesha, huruhusiwi kuweka mafuta mazuri, huruhusiwi kuoga na hata sabuni yenye harufu ya mafuta mazuri. Wa hakadha fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Pia tumeambiwa mbali na kujipamba namna hiyo, na tabia pia yatakiwa yabadilike, tabia pia zibadilike. Faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Hakuna maneno machafu, hakuna matendo machafu, hakuna jidal, hata mabishano pia hakuna ndani ya hija. Tayib. Kwa hiyo unapovaa ihram, kumbuka wewe leo, mimi leo nimevua nguo zangu mwenyewe na naoga mwenyewe na navaa nguo za ihram mwenyewe, najitia mafuta mazuri mwenyewe, naenda kufanya ibada mwenyewe. Kuna siku itafika nguo zako za kawaida utavuliwa, huwezi kujivua. Kuna siku itafika utaoshwa, huwezi kujiogesha. Kuna siku itafika utavalishwa nguo nyeupe, leo unajivalisha mwenyewe. Kuna siku utavalishwa, huwezi kuvaa mwenyewe. Itafika siku mafuta mazuri unatiwa na watu, wewe huwezi tena kujitia. Kuna siku hutoweza kuswali wewe, kama hivi leo unavaa, unaingia kwenye ihram na kuhirimia na kufanya tawaf na mengineyo. Kuna siku wewe utabebwa na utaswaliwa, sio wewe utaenda kuswali, utaswaliwa. Kwa hiyo hii ndio hali ambayo tunatakiwa tuisome na tuikumbuke. Ndiyo, ni safari ya furaha, ni safari ya maisha, ni safari mtu anatamani kila mmoja asafiri, lakini katika kusafiri kwako kumbuka hayo. Unapofika kwenye miqat, mimi sasa ni kama naelekea kwa Mola, ni kama natoka ulimwenguni naenda kwenye maisha mengine. Na yamefananishwa, yamefanana maisha yale ya ulimwenguni. Siku ya kufa kwako, nguo zako ukifa nazo huwezi kujivua tena, utavuliwa. Leo najivua mimi nguo za kawaida, haya naenda kuoga mwenyewe kwa sababu ya kuvaa ihram, lakini siku hiyo ya kufa kwako huwezi tena kujiosha mwenyewe. Baada ya hapo unavaa nguo nyeupe ya ihram, lakini siku ya kufa kwako sanda huwezi kujivisha mwenyewe. Wakati wa ihram ukimaliza kuhirimia unajitia mafuta mazuri, siku ya kufa kwako huwezi kujitia mafuta mazuri, utatiwa na wengine. Baada ya hapo ihram utaenda kupiga talbia, labbaik allahumma labbaik. Ukishakufa hakuna labbaik allahumma labbaik, ni watu watakubeba wakupeleke kaburini. Unaenda mwenyewe kwenda kufanya tawaf na kufika Maka na kufanya yale unayotakiwa kuyafanya, lakini kumbuka kwamba wewe ukishakufa unapelekwa, unawekwa kwenye kaburi lako. Sasa si nyumba ya matendo, ni nyumba ya mavuno. Ikiwa umepanda vizuri kabla ya kifo chako, basi utaenda kuvuna mazuri ndani ya kaburi lako, na ikiwa hujapanda vizuri, basi hakuna mavuno kule. Imma rawdatun min riyadil janna wa imma hufratun min hufarin nari. Mtume anasema kaburi ima itakuwa ni bustani la pepo au itakuwa ni shimo katika mashimo ya motoni. Kwa hivyo hii hali tunatakiwa tuisome. Kwa waliobahatika kwenda wakiwa katika safari waisome hali hii, si hija peke yake, hata umra pia. Yale unayoyafanya yote yamefanana na haji katika masala ya mavazi. Baada ya hapo kunyoa na mengine na kupunguza. Tumesema miongoni mwa adabu ya ihram ni kupunguza kucha, ni kuondosha nywele za ziada, ni kutia mafuta mazuri, ni kuoga. Na mtu akifa pia hufanyiwa yote hayo, kucha zikakatwa, nywele za ziada zikaondoshwa, akatiwa mafuta, akaogeshwa, akavalishwa nguo, akaenda akazikwa. Insha Allahu taala tumesoma hizi ahadithi mbili ama tatu kwa siku ya leo. Insha Allahu taala tutasoma hadithi inayofuata ambayo pia yaeleza mavazi anayotakiwa avae mtu ambaye yuko katika ihram na mavazi ambayo hatakiwi kuvaa yule mtu ambaye amehirimia hija au umra.
Insha Allahu taala katika darasa litakalofuata siku ya Jumatano baada al-maghrib tutaendelea kusoma ahadith kama hizi na masail kama haya yaliyofungamana na ibada ya hija. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kila la khairi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Insha Allahu Ta'ala katika darasa itakayofuata, najua kuna maelezo mengi na kuna maswali mengi kuhusu mambo ya haji. Insha Allah tutatoa nafasi mzuri baada ya adhan, tuwe tutakuwa ni wenye kutoa nafasi angalau watu waweze kuuliza, na sisi tukiafikiwa kueleza tutaeleza, na ikiwa hatukuafikiwa basi tutaeleza kwa darasa inayofuata. Hasa masala haya ya hija hayahitaji tu mtu kuwa amesoma kwenye vitabu. Unaweza kuwa unasoma kwenye vitabu lakini hujaafikiwa kutekeleza. Sasa inakuwa maelezo yake si kama mtu aliyetekeleza. Insha Allah Mwenyezi Mungu atuwafikie tuwe ni wenye kutekeleza sote, ili tukieleza mara nyingine tutakuwa tunaeleza kitu ambacho tumekisoma na tumekifanya, ili iwe itakuwa tunaieleza vizuri kwa sababu tumeenda kujionea wenyewe. Mwenyezi Mungu atuwafikie umratan wa hajjan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma la tamna'na 'anil ilmi bimani' wa la taqta'na 'anhu biqati'. Allahumma man anta bihi fatammim ma satartahu fala tahtiku ma an'amta bihi fala taslibuhu. Allahumma inna nastawdi'uka bima 'allamtana an tahfazahu indak hatta taruddahu ilayna fi waqti hajatina ilayh birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى صحب المصابيح الغرر.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.